Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rogers Rua, nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mimi ni mzee mahali hapa, niko chini ya mchungaji Charles Ongoro. Mimi ni baba, nimeoa, nina mke na watoto kadhaa tu. Mungu amenibariki, ninamshukuru sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wakati ambapo na mimi ninaenda kuyanena machache. Mimi huzingatia sana ujumbe, kuangalia ule ujumbe na jinsi unavyosema na unaelekeza watu wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hata tukawa watu 1000, wacha tuseme hapa iwe hata hakuna mahali kabisa, lakini pasipokuwa na neno la kujenga ama la baraka ama neno ambalo lina uwezo wa kuigusa nafsi, tutakuwa hakuna mahali tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa mimi huwa nasema hivi, siku moja, si siku moja, lakini mara nyingi mchungaji amekuwa akisimama hapa anasema hivi, mtumishi mzuri hapimwi kwa ajili ya mavazi yake alivyovaa. Mtumishi mzuri hapimwi kwa ajili ya mali zake ama wingi wa mali zake alizonazo. Na pia mtumishi mzuri hapimwi kwa ajili ya sauti nzito anayotoa, lakini mtumishi mzuri anapimwa kwa ajili ya uzito wa ule ujumbe anaopeana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiyatazama maruninga huko kwenye maruninga na kwenye mitandao, utawaona watumishi wengi. Bwana Yesu asifiwe. Utawaona watumishi wengi tu ambao ni watumishi wa Bwana, sikatai. Lakini lengo la Yesu kuja duniani, alikuja ili kuwaokoa wanadamu na dhambi zao. Kwa hivyo kitu cha kwanza, mwanadamu aokolewe kutoka kwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapo ndipo kwenye ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utakapookolewa kutoka kwa dhambi, ukombolewe na ufundishwe neno, utaimarika ili ndiposa ukapate kuweza kujua Mungu ametaka hii na Mungu amekataa hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika hiyo utapata kuweza kumfanya aliyekuwa anapotea arudi katika nuru. Lakini ukitazama utapata wengi wanazungumzia habari za miujiza na kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi sijaona mahali popote kwamba aliyebarikiwa kwa kupata mali amepata tikiti ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na sijaona mahali popote pameandikwa katika hii Biblia kwamba walio maskini ama wale hohehahe hawataurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nimeona mahali imeandikwa ni heri walio maskini wa roho, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukijaribu kutazama ni kwamba ili tupate kujua kwamba ujumbe huu unagusa mtu na unagusa nafsi, unatakiwa uguse roho ili roho ipone. Sasa hapo tunaweza elewa kwamba huyu ni mtumishi mzuri. Yule nyoka pale katika bustani ya Edeni akaadhibiwa na Bwana, akaambiwa kwamba atakula mavumbi ya nchi, ikiwemo kwamba mimi na wewe ni mavumbi. Kwa hivyo ni kwamba akisema mavumbi anasema mwili huu wa udongo. Sasa akisema mwili huu wa udongo ni kusema kwamba shetani ama watumishi wa shetani huwa wanadili na huu mwili, hawaigusi roho. Bwana Yesu asifiwe. Hawaigusi roho. Kwa sababu gani? Wakati wale wana wa mbinguni ama malaika wana wa Mungu walipoenda kujihudhurisha kule mbinguni, tunapata kwamba kazi ilitokea pale.
kwamba ikafanywe, lakini ile kazi ilikuwa ni ya kuangamiza. Pepo alijitokeza baada ya wale malaika watakatifu walipoanza kugairi. Pepo akajitokezea akasema nitaifanya, lakini pamoja na kwamba ataifanya, akaambiwa kwamba nenda ukadili na mwili wake, lakini usiguse roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa ukiwatazama hawa watumishi ambao wanadili na mwili, hawazungumzii habari za roho. Yaani hawawatoi watu gizani na kuwaleta katika nuru, lakini wanawapapasa papasa hapa juu wakiwaambia kwamba utabarikiwa. Ni sawa utabarikiwa, lakini kumbuka kwamba waliokuwa wamebarikiwa siku hizo za nyuma, kufikia sasa hawako tena duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwani kuna mtu alikuwa amebarikiwa kuliko Ayubu? Kuna mtu ambaye alikuwa amebarikiwa kuliko Ayubu, lakini Ayubu hayuko tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ikiwa alikuwa anayatenda mema na kuzitii amri za Bwana, ndiposa atakuwa yuko kule kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini ukawa nazo hizo mali, lakini hauko na Yesu, basi umenoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi ninaenda kwa ujumbe wangu. Ujumbe wangu unasema pitia mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Inasema pitia mlangoni. Pitia mlangoni. Pitia mlangoni. Hili hema jinsi unavyoliona liko na milango. Kuna milango tu, milango zaidi ya miwili, iko milango. Ukitoka nje kuna milango ambayo unapitia. Lakini usisahau, mbali na milango kuna madirisha pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini hatujawahi kuona mtu akitokelezea na hapa, wala hatujaona mwingine akitokelezea na hapa, wala upande wa juu huku kwenye hizi matundu matundu sijawahi kuona mwingine akija na upande huu. Sasa hii milango imewekwa ndio watu wapate kuingilia. Mlango huu ninaozungumzia ni mlango wa mbinguni. Sasa huu mlango wa kwenda mbinguni ni mlango gani? Ili baada ya kujua ndipo tunaingia kupitia huo mlango. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Moja kwa moja katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mstari wa 10, tukianza mstari wa kwanza hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mtakatifu 14 tukianza mstari wa kwanza. Nitasoma tu kwa kufululiza, halafu nitaeleza kitu hapo ili tupate kujua mlango. Mlango ni nini ama mlango ni nani? Inasema hivi, Yohana Mtakatifu 14 ukianza mstari wa kwanza inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Mstari wa 4, nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninasema hivi ili nikufahamishe jambo moja. Hivi unajua kama katika ulimwengu huu kuna watu ambao hawamwamini Yesu? Kuna watu ambao katika maisha yao hata wengine wanaabudu ndio, lakini hawaamini kama Yesu ndiye Mwokozi. Na neno la Mungu linasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Alafu anasema mtu, akisema mtu anamaanisha mimi niliyeko hapa ndani na mwingine aliyeko huko nje, alimradi ni mtu, hataingia katika ufalme wa mbinguni ila ni kupitia kwake Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu Mlango.
Amina.
Bwana Yesu ndiye mlango.
Amina.
Uabudu kwa nani unayemwabudu, mtukuze yule unayemtukuza, awe ni Buddha, awe ni nani, awe ni jina la nani, lakini Yesu ndiye njia ya kwenda mbinguni. Yeye ndiye mlango.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo Yesu ndiye mlango wa kupitia. Mimi na wewe tu wanadamu tutapita hapa na pale, tutakutana na mambo mengi. Kuna wakati mwingine unaweza kuwa huko nje. Kwanza nataka ufahamu hivi, ukiwa kule nje na ukiwa hapa ndani ni vitu viwili tofauti. Sijui kama kuna mtu ameshawahi kuona hiyo. Wakati, wacha tuseme kwa mfano, ukikosa kama Jumapili mbili ama tatu haujawahi kukanyaga mlango wa kanisa, unasikia namna gani?
Sina nguvu.
Unasikia umeishiwa, yaani unasikia umepungukiwa kiwango cha kuwa ni kwamba hata kaupepo kadogo kakija kana uwezo wa kukuramba na kukuangusha chini.
Sina nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi ndivyo hivyo ambavyo iko, tunatakiwa kufika katika makusanyiko ili tukapate kuzidi kuimarika, ili tukapate kuweza kufikia ule mlango, kwa sababu Yesu ndiyo ule mlango. Wale wanaoabudu wanachokiabudu lakini hawaamini kama Yesu ndiye mlango, siku hiyo watatafuta afadhali wangemjua ama wangejua kwamba Yesu ndiye mlango wa kupitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu ambao huenda kutafuta misaada yao kwa waganga, wengine huenda hata kwa waombezi wa miujiza na mafuta na vitu vingi, sawa eh? Lakini kinachowafanya wakimbilie kule ni nini? Ni kwa sababu ya kuwa Yesu ana sheria na amri. Sasa wamekataa kuzitii amri, wanatafuta shortcut ya kuweza kusuluhisha matatizo yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo anayeenda kutafuta msaada kwa waganga, kwa wale, kuna wale waonaji, wale wa giza, anakueleza mambo yako yote, alafu baadaye anakupatia vitu vitu uende ukatumie. Vingine anakwambia nenda ukazike hapa, wengine wanakupa vitambara, watakupa vitu vingi kwamba uvitumie hivyo ili ukapate kuweza kuondokewa na matatizo. Lakini mlango amesemaje? Mlango amesema kwamba kama mkinitii mimi, kama mkinitii mimi, ndiposa kile mnachoomba mtapata kuweza kufanikiwa nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha nikuthibitishie hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Twende moja kwa moja katika kitabu cha waraka wa Yohana, eh? Waraka wa Yohana 2, waraka wa kwanza wa Yohana 2 3, sio 2, 3, mstari wake ni wa 22. Inasema, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na lolote tuliombalo twalipokea. Kwa sababu gani? Kwa sababu twazishika amri zake kuzitenda zinazopendeza machoni pake.
Amina.
Sasa huyu aliyeacha kutii akayekimbia mbio kwa muombezi wa mafuta, akapewa na vitu, akaambiwa nenda ukamwage mwage. Lakini mlango wa kuondokewa na shida, mlango wa mbinguni ni nani? Ni Yesu. Yesu amesema mnaloomba mtalipata kwa sababu mnazishika amri zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mlango, ujue mlango, kwa sababu unaweza angaika huko, kumbe Ukafikiria kwamba unataka kufika mahali unapotaka kufika, lakini unang'ang'ana kuingia na dirishani.
Amina.
Umeuacha mlango, unataka kuingia na dirishani.
Amina.
Ingia kupitia mlangoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha tuangalie kitabu cha Yohana Mtakatifu tena 10. Yohana Mtakatifu 10, kuna maneno pale tujaribu kuyaangalia. Mlango, ninanena kwamba mtu aingie na mlangoni, usije na kwengineko. Mlango ni kuzitii na kuzishika amri zake Bwana. Ukipata kuweza kuzishika na kuzitenda, huo ndio mlango wa kuingilia, kumwamini Yesu ambaye ndiye muumba wa mbingu na nchi. Ukipata mwingine akikwambia kuna mzee pale akikutamkia inatendeka kesho, kumbuka huo si mlango, ni dirisha hilo.
Amina.
Hilo ni dirisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yohana Mtakatifu 10. Wacha nianze mstari wa kwanza. Inasema, Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwizi naye ni mnyang'anyi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema njia rahisi ni kutii. Njia rahisi ni kutii, kwa sababu Bwana ndiye mlango wa kuingilia mbinguni. Ukiondoka na kuenda kwingineko, kwa kuwa umeambiwa kuna mtumishi wa Mungu kwa sababu amelivaa jina la Mungu ama anashika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukijaribu kuyasikiliza mahubiri yake, imejaa miujiza na sarakasi na vituko, lakini ameacha kuigusa roho na kuwaonya watu juu ya dhambi zao, wakati hicho ndicho Yesu alichokikujia. Basi inawezekana huyo anang'ang'ana kukwambia ingia na hapa dirishani, sio mlangoni. Mlango.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema angalieni mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Mstari wa pili nasoma, aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo, bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawamfuati kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna jambo ambalo liko hivi. Mungu hajawaahidi ama hajaweka jambo la utajiri ama tuseme kufanikiwa hasa katika mali kuwa mstari wa mbele. Hajaweka hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hajaweka hiyo, na si kwamba mtu akipata ni vibaya, lakini hajaweka hiyo kama mstari wa mbele kwamba mtu awe atapata hiyo. Lakini kile kitu ambacho yeye amenena na kukazania ni kwamba watu wautafute ufalme wa mbinguni kwanza, alafu hivi vingine ni nyongeza ya kujazia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona kwamba watu wengi wanaahidi hiyo miujiza, na unajua katika hiyo miujiza kuna mchanganyiko hapo, kwa sababu kumbuka hata shetani pia naye alipewa kufanya hiyo miujiza. Maandiko yanatuambia kwamba ana uwezo wa kuitisha moto kutoka mbinguni na kuushukisha na kuja hapa duniani. Sasa huo ni muujiza. Basi ukitendeka, wale wanaotazama kwa macho watasema huyu ni Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kumtii Bwana na amri zake inabaki ni kumtii Bwana na amri zake na sio kumtii shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunatakiwa kufahamu Lakini yuko mmoja ambaye amewahidia watu falme za dunia, na kwamba ikiwa ataabudiwa basi vile vitu atakuwa anaweza kupeana. Anapatikana katika kitabu cha Mathayo 4. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Mathayo 4 tunamuona pale anamjaribu Yesu akimwambia kwamba kama utanisujudia tu kidogo nitakupatia hizi falme, hizi hemaya unazoziona hizo nitakupatia. Sasa huyo anadili na mwili, hadili na roho.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa ukiona mtumishi yoyote, sikashifu mtu, lakini ukiona mtumishi yoyote amesimamia hapo hapo ndipo jukwaa lake hapo, kwamba ikiwa mtu atakuwa hajabarikiwa maishani ama umeokoka lakini bado matatizo yanakufuata, inaeleza kwamba haujaokoka. Mimi nasema si kweli. Nasema si kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninasema si kweli kwa sababu gani? Inawezekana Mungu ameninyima mapato makubwa kwa sababu ameniona ndani yangu kwamba nikiwa na mapato makubwa nitaiacha njia yake ya kweli.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa huyu anayewaahidi watu vitu vingi, miujiza, uponyaji na vitu vingi, sisemi kwamba watu kwa Yesu wasipone, mtu asije akaninukuu visivyo, kwa sababu Yesu aliwaponya wagonjwa. Lakini unajua sababu ya kuifanya miujiza mingi aliyoifanya Yesu? Aliifanya ili kuwaaminisha watu wajue kwamba yeye ana mamlaka. Basi wakati watakaposonga karibu, awaeleze habari za ufalme wa mbinguni.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ujumbe wowote ule unatakiwa uwe unafika mahali unagusa nafsi, unagusa roho ya mtu.
Amina.
Ujumbe ambao unambadilisha mtu, ujumbe unaomuonya mtu kuhusiana na njia zake. Kwa sababu tukiambiwa kwamba hivi Mungu amekataa, kesho nitakuwa natembea nikijua kwamba hii Mungu amekataa. Lakini nikisema Helena utabarikiwa, utapata pesa nyingi, muujiza wako uko njiani, nyakua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kweli utanyakua Helena, lakini kama kutakuwa kuna jambo ambalo najua kabisa kwamba hili haliendi sawa mbele za Mungu na sitakwambia, utanyakua kweli kama ni kunyakua, lakini baadaye siku moja wewe utalala, siku moja kama mimi nitalala. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa utapeleka ghorofa kule, utapeleka Prado kule, utapeleka shamba kubwa kule? Hapana, kule kunaenda usafi wa moyo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiposa kama uzima ingekuwa ni kununua, kama ungekuwa unauzwa na kununuliwa, kuna watu wakubwa duniani hawangekuwa wamekufa dunia, hawangekuwa kwisha kufariki duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama ni fedha ya kununua si wako nayo, lakini hauuzwi. Bwana alisema hii siuzi, hii ni ya kwangu mimi, sasa nitakupa kwa kadri ninavyotaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa tumeona anasema kwamba mimi ndiye mlango. Mstari wa 5 inasema mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Akisema kwamba mgeni hawatamfuata, ni kusemaje? Pengine nikufafanulie kidogo. Tumekuwa hapa, tumekuwa tukihubiriana neno la kweli, neno ambalo lina mguso ndani ya roho. Kukija sasa nabii, wako wale manabii. Sasa kukija nabii, hata kama yuko hapa mtaani, awe amevuma kama kisulisuli, Bwana Yesu asifiwe, awe akiitisha crusade hapa, basi inaweza jaa kabisa Mombasa nzima, haijalishi.
Amina.
Lakini kwa kuwa huyo ni mgeni, yule aliye na nuru ambaye amelisikia neno la mguso wa rohoni, hatamsikia yule.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yule ni mgeni, hatamsikia yule, atasikia neno ambalo Roho anafunua.
Amina.
Mstari wa 7, Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi atatoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. 10. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ninasema kama mlango inavyosema ni kwamba mlango ni Yesu, na kuna kondoo ambao wao humsikia yule kwa sauti, maana huwaita kwa majina yao. Imesema kwamba mgeni hawatamsikia. Ndiposa zikija mbwembwe za duniani kwamba kuna hivi, kuna huyu anafanya hivi, anafanya miujiza, yeye anaponya. Wengine wanafika kiwango cha kusema yeye anaponya. Ukipewa tu hicho kitambara, basi shida zako zote zimeondoka. Unapewa vimaji, unaambiwa sasa utaenda utavizungusha pembe pembe na kumwaga mwaga, umekuwa mchawi. Unaona? Sasa huyo ni mgeni kwa mtu ambaye anaufahamu, Roho amemnenea, injili ya kweli imehubiriwa kwake, hatamsikia huyo, maana ni mgeni.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha nisome kitabu cha Mathayo. Mathayo 7 mstari wake ni wa 13. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukingoni mwa Yordani ninaangalia bara zuri la Kanaani ninayotamani. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nisome andiko moja. Ninazungumzia mlango wa mbinguni. Ujumbe ni kwamba pitia mlangoni, usipitie kwengineko. Yesu ndiye mlango. Nasoma mstari wa 13, Mathayo 7, inasema hivi: ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waingiao waionao ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Hii njia ama huu mlango, njia hii inayoonekana kwamba ni nyembamba na imesongamana, ni kuwa ndani ya Yesu. Unajua, kuwa ndani ya Yesu ukiangalia kwa mtazamo wa nje wa kimataifa ni kwamba ni njia iliyojaa dhurubu na ghadhabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana umekatazwa kufanya hii ambayo inaonekana tamu sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani kuna mambo ambayo ulikuwa ukiyafanya kabla uje kwa Yesu yalionekana tamu sana, lakini umekatazwa. Kwa hivyo kiupande mwingine unaumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa ni nyembamba, imebana ile njia, kwa sababu inakufinya, inakwambia vitu hivi usifanye, hii usifanye. Ni njia ambayo ni nyembamba, lakini ndiyo njia inayoelekea uzimani. Kwa maana iko njia ambayo ni pana, lakini njia hiyo inaenda upotevuni, na wanaopita humo ni wengi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiposa siku moja nikawa ninajaribu kutafakari ulimwengu wote duniani kote, si ati Kenya, si hapa Mombasa, si ati sijui ni wapi, nimesema duniani kote, yeyote anayeshikwa na ugonjwa anapelekwa wapi? Hii ni njia ya watu gani? Njia ya wengi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni njia ya wengi. Sasa kama hii ni njia ya wengi, amesema kwamba inaenda upotevuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo ikiwa watu wote Kila atakayeumwa, ukimwambia nilikuwa naumwa na hivi na hivi, anakuuliza ulienda hospitali? Watu wote wanaenda. Basi njia hii ni njia ya wengi. Njia hii inaelekea wapi? Hii inaelekea upotevuni. Wachache wale ambao wanajua kwamba mponyaji ni Yesu, sio dawa, sio kwenda kule, lakini Yesu ni mponyaji, basi hawatahangaika. Na si unaona ni wachache? Ni wachache wale walio katika njia hiyo, kwa sababu wengi wanaelekea huko. Nikawauliza watu wengine swali, mimi na wewe ni wahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe ni wahubiri, ni kwamba tukiwa kule nje tuzinene habari njema za Yesu. Halafu mimi nimeshikwa na homa kali, ni kweli nimewahubiria watu kwamba Yesu anaponya, Yesu anaweza. Na kuna mwingine ambaye yeye anakula chochote atakacho kwa sababu hana masharti, anafanya chochote, yani ni mtaifa kwake, kitakachokuja anapita nacho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kuwa mimi nami ni kama ninamwamini Yesu, lakini kiupande mwingine bado niko katika njia ile ya wale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumekaa katika dawati moja, tuko kwenye foleni, tunasongelea daktari, tunasongelea injection. Kwa hivyo mimi Yesu ni Bwana, na yule mwingine ambaye shetani kwake ni Mungu, halafu anasonga na mimi nasonga, sote tunakimbilia kupata sindano, sawa eh? Sasa tukishafika, mtaifa amepata sindano na mimi nami nimeenda na mimi nimedungwa sindano. Kesho ninamkuta pale nje, ninamwambia kwamba Yesu anaponya. Atanisikia? Atanielewa? Atafahamu kwamba ninazungumza kitu gani? Kwa sababu gani? Sote tunaogelea kwenye daraja moja. Ndiposa anasema hii njia ya wengi inaenda wapi na hii njia ya wachache inaenda wapi? Mimi sitaendelea kwa hayo uliyopata, yawe ni mengi ama yawe ni machache, wewe barikiwa, changanya na yako, alafu tusonge mbele ndani ya imani. Bwana Yesu asifiwe.